Weekend iliyopita Rayvanny na Harmonize wote walikuwa na show mjini Moshi, lakini shows tofauti tofauti. Yani Rayvanny alikuwa na show yake pamoja na Harmonize naye pia alikuwa na show yake. Kwenye show ya Rayvanny, unafahamu Rayvanny huwa ni mbunifu kweli kweli akiwa stage. So alifanya freestyle fulani hivi ambayo huko ndani hakutaja jina moja kwa moja, ila ni kwa namna fulani hivi ni kama alikuwa anamtaja Harmonize, na ndio hiyo umeisikiliza mara ya kwanza hapo kabla mimi sijaanza kuongea. Kwamba kuna watu fulani walikuwa wanajidai wanaposti picha na nini, lakini baadaye wakaanza kubandika mabango wako single. Ila bana, kumbe ilikuwa inavutiwa picha tu, itakuwaje itakuwaje, alafu ije ijibiwe mshikaji wangu. Leo Harmonize amejibu kuhusiana na ile freestyle ya Rayvanny ambayo alifanya mjini Moshi. Sasa kajibu nini? Hapo ndo utamu ulipo. Ulipo hapo hapo, tulia. Mimi nakuja kukupa story yote. Mimi naitwa Sarafina Jerry and of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Karibu sana. Wala usipate tabu. Mimi niko hapa kukuconnectia zile dots. Kwamba kile kilisemwa hivi, huyu kasema hivi. Karibu sana ndugu yangu, time yetu si ndo hii. Wacha nikupe story, kaa vizuri, tafuta na popcorn kwa sababu picha ndo kwanza nalifunua peji ya kwanza. Acha nikusimulie. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba freestyle ya Rayvanny ya mjini Moshi ndo ambayo imenileta hapa kuja kuzungumza na wewe. Na sio kwamba ni maneno ninayoyatoa kichwani, rahasha. La hasha, ni maneno ambayo yameandikwa na ndugu yako anaitwa Harmonize. Harmonize kupitia Insta story yake aliposti video clip ya Rayvanny ambayo alikuwa anafanya ile freestyle ya ndugu yako Harmonize.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single.
Hakutaja jina moja kwa moja kama nilivyokuambia, lakini nafikiri alikuwa amewa point Kajala pamoja na Harmonize. Na nafikiri yeye point yake kubwa ilitaka imlenge Harmonize kwamba alijiona ngangali na nini mahusiano, mwisho wa siku anakuja kuposti mabango kwamba yupo single. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hiyo video clip ya Rayvanny alafu ambayo anafanya hiyo freestyle, alafu akaandika sema wewe bro, akacheka akasema hivi mapenzi ni nini? Kwamba Rayvanny, unajua Rayvanny alikuwa anazungumza kwamba mapenzi ni magumu na nini. So Harmonize ameposti kama kukubaliana na Rayvanny kwamba yo mapenzi, mapenzi sio mchezo. Maana Rayvanny anavoimba hapo ni kama anaimba mapenzi sio mchezo. Kuna watu walikuwa wanapostiana picha, sasa hivi mtu anaweka mabango barabarani kwamba yupo single. So yeah, Harmonize amepost kaandika sema wewe bro, alafu akacheka, alafu akasema hivi mapenzi ni nini? Kama anauliza, anasema au unatakiwa ufanyaje ndio upendwe? I can't believe I am single again. Anasema sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tulioachana. Anasema sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Vanny boy. So yeah, Harmonize ni kama anakubaliana na kipaji cha Rayvanny kwamba Rayvanny after all tuseme yote ila kijana wangu Vanny boy, you are talented my brother. So yeah, Harmonize nafikiri sasa hivi tofauti na Rayvanny kama wanataka waziondoe hivyo. Unajua muziki ni showbiz, na nafikiri taratibu taratibu Harmonize anaanza kumfundisha Rayvanny showbiz. Unajua mara ya kwanza walitupiana vijembe mpaka wakaambiana vitu viwili tu ushaanza kujiona Tupac. Zile stories za mapiano kwamba watu wanaimba mapiano za beer, watu ambao sio walevi wafanyaje sasa na nini, sisi tunakuja na piano letu, hilo piano la mapenzi ambayo ni ngoma ya Ibraah.
Ni nzuri, sio kwamba ilisifiwa bure, ni nzuri. Lakini najaribu kukwambia kwamba ni kwa namna gani Harmonize anamuingiza kwenye showbiz taratibu taratibu Rayvanny. Kuna muda unaona wanapatana, kuna muda unaona hawapatani kama wametibuana, kuna muda unaona yani mambo yao kidogo yanaanza kuendana sawa na showbiz zinavyotaka. Unajua showbiz tunataka msikauke vichwani mwa watu. Yani mzungumziwe. Iwe kwa jua iwe kwa mvua, yani wewe zungumziwe. Si ndio shughuli yako hiyo ndugu yangu? Shughuli yako kufanya muziki. Muziki ili ufanye wewe, watu wa duniani wakusupport. Wangapi wana vipaji wewe unawajua na wako pending? Yaani dunia ikiamua kukuweka pending na kipaji chako hutoamini na macho yako. Kwa hiyo unatakiwa uingie tu front page na wewe uanze mashowbiz manini ili mradi tu sasa usikauke vichwani mwa watu. Sasa naona Harmonize ameanza kumfundisha Rayvanny jinsi gani ya kujiengage na mashowbiz kwa sababu tu Rayvanny mara ya kwanza tulikuwa tunaona yuko nyuma nyuma sana, kama ambavyo anasema Gariki kwamba Rayvanny na drama alikuwa hayupo kabisa. Yani ni mtu fulani sio wa kiki sio wa drama. Sasa kakutana na Makonde. Wa Makonde anakuachia nafasi. Makonde ni kiki juu ya kiki, bumper to bumper. So yeah, Rayvanny nafikiri anaanza kujifunza taratibu taratibu kutoka kwa Harmonize kwamba yo, kuna muda tu inabidi watu wakuzungumzie. Kama ambavyo mwanangu Lanka Dating huwa anasema kwamba Diamond Platnumz yeye story nzuri au story mbaya kwake ni story. Maana biashara yake inataka yeye azungumziwe. So yeah, nafikiri akikutana na huku na milipuo fulani hivi ya Harmonize, akijifunza kutoka kwa aliyekuwa bosi wake, atakaa tu kwenye hii showbiz, alafu atagundua kuwa kumbe mambo ni mepesi ukiwa kwenye ile cycle ya showbiz, kwa sababu watu wanataka kujua oh, unasikika, yani uko vichwani mwa watu. Yani mtu anataka akisikia Rayvanny kafanya kitu fulani, yani Rayvanny kakaa vichwani mwa watu, ili ukitoa hata kitu mtu akisema huyo ni Rayvanny, akiuliza Rayvanny ni nani, wewe umjui Rayvanny, kila mtu anakushangaa, we mjui Rayvanny? Rayvanny kadeti na Paula, Rayvanny kamzalisha Faima, Rayvanny wewe umjui Rayvanny alideti na Feza Kessy baada ya Feza Kessy kutoka kwa Harmonize, tena siku chache tu. Yani vitu kama hivyo, sijui unaelewa. Na vitu vingine hata hawana uhakika navyo, lakini tu sasa watasema tu ili mradi ionekane kweli nginja nginja. Wanapenda vitu fulani vya nginja nginja, yani vitu vyepesi vyepesi wao hawapendi. Sijui Rayvanny kaimba Kihindi, wanapenda sawa, wanapenda kuona ma movement na nini, lakini kuna muda vitu wanavyopenda wao ni vitu vya Rayvanny kadeti na fulani, mara Rayvanny kapigana na fulani, Rayvanny sijui kaachana na producer fulani, yani hivyo ndo vitu ambavyo wao wanapenda. Sasa Rayvanny yeye hizi showbiz alikuwa hayupo sana kwenye showbiz, alikuwa anajiweka pembeni. Hata kama amekosana na mtu basi anaisha hivyo hivyo kama ambavyo ya kwako yangeisha, ila kuyaleta mtandaoni we sio mambo yake. Harmonize leo mkigombana, kesho chungulia hiyo Insta story yake. What? Atasema unajua hii dunia watu hupenda kukaa kimya, lakini sio kwamba ni wajinga. Maskini ya Mungu, mimi nilikuona we unamjua Harmonize wewe, we Makonde, we. Makonde ndo shughuli zake hizo. So yeah, naona Harmonize ameanza kumfunza taratibu taratibu Rayvanny mambo ya showbiz. Ashagundua kwamba muziki ili utoboe uongelewe, usipoongelewa tena we wabongo unawajua, lakini wabongo hawa mimi ninawajua wanapenda story. Yani wanapenda sasa Rayvanny kakutana fulani, sasa Rayvanny kafanya kitu fulani, sasa Rayvanny iki, Rayvanny kile. So yeah, Rayvanny na Harmonize wanaonekana wakiwa wanacheka. Kwa sababu kama Harmonize amekubaliana na kile ambacho Rayvanny amekiimba kuhusu mapenzi, basi ni raha. Sio huyu aliyoambiwa vitu viwili tu shaanza kujiona Tupac. Maana kwa hiyo Harmonize wewe unaenda kama Tupac siku hizi. Harmonize Tupac au Tupac wa Kimakonde. No, mimi sitaki mambo haya. Ila ndio hivyo, Harmonize anamwambia Rayvanny kwamba eti siku nyingine usitutaje kama watu fulani, sisi ni wazazi wako tuliotengana. Sasa yeye na Kajala ndo ametengana. Na Harmonize na Kajala walikuwa wapenzi, na sio wapenzi tu, wachumba. Kajala binti yake ni Paula. Paula alidate na Rayvanny. So technically Harmonize ni baba mkwe wa Rayvanny. Ni alikuwa baba mkwe wa Rayvanny. Do, mi sipendi mahusiano haya, yananichanganya ujue. Sijui wanaitwaje hawa? Wanaitwa mtu na mkamwana wake, si ndio? Mambo magumu haya.
Bana, hiyo ni e-trending ya Rick Media. Mimi ni yule yule ambaye anagombea tuzo za The Orange mwaka 2023, your best of the best, Serafina Jerry, of course. Just vote for me, huh? Nenda kwenye bio yangu pale Instagram utakuta link, then vote for me. I'm your girl, you know, Sarafina Jerry. So Instagram ni check kama Sarafina Jerry official. Yes, mi ndo binti wa Jerry. Just like that, I'm done. Bye. Kiss kiss. Bye.